Tuelekee Kisii sasa ambapo visa vya utovu wa nidhamu vikiendelea kushuhudiwa katika mabunge ya kaunti mbalimbali nchini. Mjini Kisii, wawakilishi wodi waliochaguliwa wanapania kuwasilisha mswada utakaowanyima nafasi wenzao walioteuliwa kujumuishwa kwenye kamati mbalimbali ya bunge hilo. Mwanahabari wetu Crispin Otieno anazamia suala hilo.
Wawakilishi wadi kukabiliana na wenzao katika mabunge ya kaunti vikizidi kushuhudiwa, kaunti ya Kisii haikuachwa nyuma. Makabiliano makali yalishuhudiwa katika bunge hilo, huku waakilishi wadi ambao walichaguliwa na wananchi wakiwakabili wenzao wa kike ambao ni waakilishi walioteuliwa. Waakilishi wadi maalum wakikerwa na jambo hilo na kusema kuwa ni ukandamizaji.
In Kisii County, we are representing special interest. And when we look at that motion, is that we have people that we are going to represent who are either coming from the space or from mass.
Majuzi kamati ya kuhusu utamaduni iliweza kukatizwa ghafla baada ya mwenyekiti wa kamati hiyo Evans Mokoro kudaiwa kumzaba kofi Jane Justin kufuatia mzozo wa posho.
The chair walked up from his seat, wanted to march out. I went friendly, holded his hand, told him, please, can you come back and explain why you are crossing my name? He just slapped me like that and he started the fight. There was no quarrel, there was nothing.
Sasa wawakilishi wadi waliochaguliwa wakipania kuleta bungeni mswada utakaofungia nje walioteuliwa kuchangia miswada inayogusa masuala ya wadi. Aidha, Angwenyi aliongeza kuwa wabunge hao ni gharama tu kwa wananchi, kwani hawajawahi kuwasilisha mswada wowote bungeni.
When we are discussing matters of ward issues, ward development, matters affecting both women and youth, children, and men in a particular ward, let the member of that county, of that ward, represent those issues.
Wananchi kutoka gatuzi hili wameelezea wasiwasi wao kufuatia malumbano hayo, kwani huenda ukaathiri huduma kwa wananchi. Nikiripotia runinga ya Citizen nikiwa kaunti ya Kisii, mimi ni Crispin Otieno.